Global Exclusive.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naomba nikukaribishe tena kwenye exclusive interview. Leo niko na Dorah.
Mimi nakuchana makavu na unakuwa na makavu yako mwenyewe unajijua. Sikuogopi. Ha, we vipi? Unaikuta keki ofisini we nani? Ungekuwa basi unalipa tofauti na sisi ingekuwa sawa. Unalipa kama mimi wewe. Unitishi nakwambia.
Umependeza.
Asante.
Hiyo ni staili gani kichwani?
Mwenye sielewi, nijikuta tu nimeiweka yani, si unajua tena vijana.
Sasa sawa, kuiweka ni nyeupe.
Yaani mimi napenda kufanya vitu ambavyo mtu mwingine hawezi kufanya. Mimi napenda kuweka utofauti kati ya mimi na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana muda mwingine najikuta naweka vitu vya ajabu. Ila hata mtu akiniona hawezi kushangaa, unajua maswali, huyu mtoto mtu mzima. Ah, mimi nachoka. Kwa hiyo nafanya vitu ambavyo mtoto hawezi kufanya.
Kwa hiyo kumbe unakumbana na maswali ya kuuliza huyu mtoto au mtu mzima.
Sana. Muda mwingine anakera unajua. Ya.
Na mtu akikuuliza swali kama hilo unamjibuje?
Ha, kwanza siwezi kumjibu kwa sababu hajui. Mtu mwingine anaweza kaelewa tu kwa kumuona mtu mwingine hawezi kuelewa. Hata ukimwambia sasa utakuwa kama kweli? Ah, we muongo bwana. Wewe unaweza kufanya hivi. Yaani una mwisho siku tu unaacha tu.
Kwa hiyo kumbe sasa umeamua kuja na staili yako ya kuweka vitu ambavyo mtu akikuona hataki kuuliza mtu mzima au mtoto, kwa sababu anajua vitu mtoto hawezi kuvifanya.
Kabisa.
Kama vitu gani vingine? Acha hizo nywele ulizoziweka nyeupe.
Mtoto hawezi kutinda nyusi kama hivi. Mtoto hawezi kuwa na boyfriend. Japo ndo hivyo tena.
Sasa hapo kwenye boyfriend ndo patamu. Sasa kwa hiyo najua wanakuona lakini hawajui kama una boyfriend. Hebu naomba unieleze sasa, una boyfriend?
Ni naye inakosaje boyfriend jamani? Yaani boyfriend ni kila kitu kwenye maisha. Yaani sasa siwezi kukosa boyfriend kwa sababu gani? Mimi sio mzuri. We. Na boyfriend mwenzangu.
Hebu niambie boyfriend wako ulikutana naye wapi?
Boyfriend wangu nilikutana naye. Yaani nimesoma naye kuanzia form 2 mpaka form 4. Mwishoni ndo tukaanza mahusiano.
Sasa yeye naye yuko kawaida, yani ni boyfriend mrefu, yani yuko kawaida, nataka kufahamu yeye.
Yupo kawaida, yaani mimi siwezi kudate na mfupi. Maana sasa yaani hiyo nyumba itakuwaje? Hata kusogeza tu chumvi mnashindwa, wote wafupi ndani. Kwa hiyo lazima nitafute mrefu ili tu kwenda sawa. Yaani mimi siwezi kuwa na boyfriend mfupi. Kwa hiyo ni mrefu kawaida kama watu wengine tu.
Alishakutambulisha kwao au kwa baadhi ya ndugu zake?
Yaani mimi ndo tatizo najua. Mimi bado siko tayari na mambo mengi kichwani na mawazo mengi. Yaani natakiwa kufanya vitu vingi sana, lakini sasa yaani ni swala tu la mimi kukubali kuwa naye au kufanya naye mambo mengine ya kikubwa zaidi kwenye mahusiano. Lakini mimi ndo nazingua bado na mambo yangu kibao. Kwa hiyo
Kwa hiyo yeye mwanamume yuko tayari kwa kufunga ndoa, wewe ndo unaleta usiku.
sio usiku. Sio usiku. Yaani tu bado siko tayari, kuna vitu bado natakiwa kuweka sawa. Yaani unajua huwezi kukurupuka na hayo mambo. Hivyo vitu vinafunga. Yaani unatakiwa ufanye vitu ukiwa tayari, akili yako na wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi bado kuna vitu vinatakiwa kufanya.
Kwa hiyo mmeshakaa mkazungumza kuhusu harusi au alishakuambia Dorah, nataka sasa kufunga harusi na wewe?
Sana. Sana. Sema tu kama nilivyosema, mimi ndo naizingua. Mimi bado jamani, mimi bado ni msichana, bado ni portable, bado nahitaji muda wangu wa kufanya mambo yangu basi.
Hebu watu wanataka kujua una umri wa miaka mingapi Dorah?
Sasa hivi nimetimiza 24 mwezi wa 8.
Wewe ni msichana kabisa wa kufanya maamuzi yako.
Bado lakini yani msichana, lakini maamuzi ya hayo mahusiano ni kitu kingine kabisa hicho.
Na vipi kwa upande wa wazazi wako, wanalichukuliaje swala lako au ulishawahi kuelezea kuhusu mambo ya uhusiano ambao uko nayo?
Nilimueleza mama. Unajua mama ndo msiri wako. Mama nilimwambia, yani haonekani kushtuka lakini anaogopa. Yaani kwamba unaweza kwenda mahusiano wewe. Unaweza, yani yeye anaweza, yeye mama bado ana ile akili kwamba mimi bado ni mdogo. Yaani kwake bado ni mdogo. Japokuwa na haso ananiona, lakini kwa aliyoyapitia kwa kuhusu mimi, yeye anaamini bado mimi ni mdogo, siwezi kuenda mambo. Kwa hiyo yeye ananisikiliza mimi, lakini ananiambia kuwa makini. Kwa hiyo
Sasa hivi jina lako limekuwa siku hadi siku na linaendelea kukua kupitia tamthilia yako ya Kapuni, wanaona watu unavyofanya, unavyoigiza, kwa hiyo watu wanapenda. Vipi kuhusiana pia na usumbufu? Kwa sababu unajua watu wakishaona mtu amekuwa hasa wanaume ndo wanaanza usumbufu. Wewe unapata usumbufu wa watu wangapi labda kwa siku kwenye Instagram yako?
Ni wengi. Yaani siwezi kuelezea. Yaani ukuta kwa siku hata 300, 200. Yaani hivi mtu tu anaamka anakurupuka huko, anakuja DM. Hivi unaweza kumuelewa mtu wa DM? Sio kweli, yaani ni usumbufu upo kawaida. Mimi nachukulia ni sehemu ya kazi kwa sababu mimi ni msanii, lakini before haikuwa hivyo.
Na katika hizo maombi ambazo unapata, kati ya maombi ushawahi kukutana na mtu mmoja mkakaa mkazungumza?
Hapana. Unataka kunifunga. Sijawahi. Sijawahi.
Kuna kipindi ulikuwa unalalamika sana, unalalamika juu ya watu ambao wanashindwa kukuelewa au wanashindwa kuelewa kwamba wewe ni mwanamke, wewe una hisia zako kama walivyo wanawake wengine. Unalizungumziaje kupitia hilo? Kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa unakizungumza mara kwa mara.
Kiukweli kina disappoint sana. Yaani unapokuwa unajichukulia uko sawa na mtu mwingine, lakini mtu mwingine anakuchukulia kama huyu mbona ni mtoto. Yaani inakudisappoint vikubwa, afu inaumiza sana. Wakati mwingine unahitaji, yaani na wakati mwingine natamani mtu anielewe bila hata mimi kujieleza au mimi kuongea chochote. Yaani natamani mtu tu anielewe. Yaani lakini haiko hivyo. Inaumiza sana sana. Mtu anapokushushia heshima, yaani siwezi kuelezea.
Unakuta anakushia heshima kivipi?
Changamoto za hivyo ni nyingi sana. Alafu mfano wewe unakuwa labda yaani mimi siwezi dai mengi.
Pole, uongee ili watu wengine ambao wana labda wana hizo tabia au wanataka kufanya hivyo waweze kujifunza kupitia wewe.
Mimi kikubwa naweza kuambia hakuna mtu aliyependa kuzaliwa namna ile. Hakuna mtu anayependa kuwa tofauti na wengine. Kila mtu anatamani
Pole Dorah.
kuwa sawa. Kila mtu anatamani kuwa kama wengine. Najichanganya na jamii, kuwa kama wasichana wengine, kwa sababu mwisho wa siku mimi ni mwanamke. Achana na sanaa tu, nina haki zangu za kuwa na mpenzi, za kuwa kuheshimika, kutokudharaulika, kwa sababu mwisho wa siku mimi sikupenda kuwa hivi. Alafu akili yangu sio ya kitoto kama watu wengine wanavyofikiria. Kwa mtu mwingine anaweza akachukua hiyo kama ni fimbo kukuumiza, unaona? Ina disappoint sana sometimes. Yaani mtu unawaza hata unakufuru, unajua. Mwisho wa siku unawaza tu unaacha maisha yaendelee, lakini inaumiza kiukweli. Achana na drama za movie, achana na nini, kimaisha ya kawaida inaumiza sana, ina disappoint sana, asikwambie
Ulishawahi kukutana na hiyo kunyanyapaliwa na mtu yote katika maisha yako ambayo iliwahi kukuumiza mpaka leo hivyo unavyoongea na hadi machozi yanakutoka?
sana. Ndio maana mara nyingi huwa siwezi kuongea kwa sababu nakumbuka vitu vibaya. Yaani sio tu watu, hata ndugu zangu, yaani wanapenda kusema, sio kwamba eti nawachukia, no, nime move on, lakini nikikumbuka vinauma. Yaani nimetukanwa sana, nimenyooshewa vidole sana. Yaani nimeonekana muda mwingine kama vile nimezaliwa ili niwe kafara kwa watu wengine. Kwa hiyo inaniumiza.
Pole Dorah, ni maisha, lakini Mungu nafikiri amekusimamia umefika mpaka hapa ulipo. Labda tuje sasa kwenye upande wa sanaa, uliingiaje kwenye sanaa?
Kwenye sanaa kuna kakangu anaitwa Cherehani. Nilikuwa nasoma naye chuo. Akaniona, alivyoniona akaniambia unajua kuigiza, hivi unajua hicho kitu? Nikamwambia mimi napenda lakini sina bado hizo ndoto kwa sababu nasoma. Akaniambia sawa basi jifikirie, nakupa siku mbili.
Aliniambia tu kama utani, alafu basi akaondoka. Kesho yake baada ya siku mbili akaniambia tena, umelifikiriaje swala langu? Nikamwambia swala gani? Yaani hapo nilikuwa nimesahau, lakini yeye alikuwa hajasahau, anahimiza. Nikamwambia ikitokea chance mimi naweza kufanya. Kwa hiyo mimi napenda kuigiza lakini bado nasoma. Yaani mimi nilikuwa naamini kwamba ukisoma yani utakiwa kufanya vitu vingine na nini. Akaniambia unaweza ukafanya vyote lakini tu unaenda na muda. Nikamwambia basi ikitokea mimi ndo akanipeleka kwa Lamata nikafanya interview. Nakumbuka nilimkuta Lamata yuko na Tausi. Akanambia igiza na Tausi hapa. Yani nilifanyia interview hapo hapo. Nikafanya vizuri, akanambia, yani ilikuwa ni kama wanajiandaa kwenda kushuti asubuhi yake Kapuni. Kwa hiyo nilipofanya interview jioni, asubuhi nikaenda kushuti.
Kwa hiyo ukawa umepita. Na kuhusu shule sasa au chuo,
Kipo kama kawaida tu. Ni kizuri ni kwamba Lamata anaelewa kuna muda anatakiwa kwenda shule, labda kuna muda sitakiwi shule au hivyo.
na unasomea nini kwa faida ya watazamaji wa Global TV Online?
Mimi nasomea uandishi wa habari. Ya, kwa Mungu akinisaidia baadaye nitakuwa nafanya. Mimi naamini sanaa ni kitu ambacho nakipenda. Sanaa kwangu sio kazi kabisa yani. Japo kunatokea wakati mwingine unatokea inakulipa, lakini sio kazi. Mimi sanaa naipenda tu. Lakini uandishi wa habari ni kitu ambacho nasomea. Kwa hiyo mimi uandishi wa habari kipaumbele, sanaa ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo mimi nitaweza kumudu kwa sababu sifanyi vyote kama kazi. Yeah.
Na Dorah, hapa unaishi na nani?
Mimi na mdogo wangu tu.
Wazazi wako wapi?
Ya, wazazi wako Singida.
Niliwahi kusikia kwenye historia nilikuwa nikiangalia angalia kwenye mitandao kwamba maisha yako karibia nusu ya maisha yako ulikuwa unalelewa kwenye kituo cha watoto yatima. Ilikuwaje na wakati wazazi wako angali wote wako hai?
Historia yangu mimi na vitu vingi, ina watu wengi. Mimi nimeanza kusaidiwa nikiwa, yani ilikuwa la kwanza lakini nilikuwa bado, yani ni la kwanza ambayo nilikuwa tu yani nyumbani. Unaelewa zile. Masista walikuja kunichukua nyumbani kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kuninunulia zile dawa ambazo mtu mwenye sickle cell anatakiwa kunywa, ni bei sana, ni gharama sana. Kwa hiyo hawakuwa na uwezo huo, kwa hiyo alipopatikana mtu wakakubali kuniacha niende. Kwa hiyo nikachukuliwa na masista nikaenda kusoma maeneo ya panaitwa Basotu, sio kama unapasikiaga. Nikasoma pale kama mwaka mmoja, alafu ikatokea shida pale shuleni, inabidi nihamishwe nipelekwe Manyara, nikasomea Katish pale. Nimesoma mpaka la saba, nilipomaliza la saba nikarudi nyumbani. Sikukaa muda mrefu. Kuna kakangu mmoja aliondokaga nyumbani mdogo sana. Kwa hiyo wakati anarudi, akarudi akaniona, akanikuta nyumbani. Nikamwambia umetoka wapi? Nikamuuliza maswali. Mimi niko Dar sehemu fulani. Nikamwambia unaweza ukanifanyia mpango labda na mimi nikakaa hapo, kwa sababu najua nyumbani nakuwa tu mzigo kwa wazazi wangu, kwa sababu kusoma, dawa na kila kitu hawakuwa na uwezo kwa kipindi hicho. Nikamwambia unaweza ukanifanyia mpango hata kama mimi najua na wazazi wangu, lakini nahitaji kuwa pale ili kupata msaada. Basi akaniombea kweli, namshukuru Mungu, yule baba anaitwa Evans, sitomsahau. Akakubali, akanichukua nikakaa pale. Pale nimekaa sana, kama yani ni kama nyumbani mpaka kesho, japokuwa saizi na maisha yangu, lakini pale ni kama nyumbani.
Kinaitwa kituo gani?
Kinaitwa kituo cha watoto wetu Tanzania. Tulikuwa mara kwanza tulikuwa tunaishi Kimara. Yes, wakabomolewa. Kwa hiyo wakati mimi niko chuo sasa. Kwa hiyo walipobomolewa watoto saizi wako Mbezi, wakubwa wako Mazizi, Msata kule. Ya, kwa hiyo mimi nimekaa kituoni pale, nimeishi pale kuanzia form 1 mpaka form 4. Mpaka nakuja chuo mimi niko nao vizuri mpaka sasa hivi hapa.
Kwa hiyo kuanzia form 1 mpaka form 4 mpaka chuo, nani alikuwa anakulipia chuo?
Wale wale. Yaani pale pale. Nilipomaliza form 4 nikapata sponsor mwingine kwa sababu pale unajua sio hawezi kulipa watoto wote, kwa hiyo mnatafutiwa scholarship au sponsors hivyo. Kwa hiyo mimi sponsor wako akanisaidia mpaka chuo pale certificate basi.
Na umesema kwamba pale nyumbani hakuweza kukaa kwa sababu ulikuwa na tatizo la sickle cell. Vipi hilo tatizo lako mpaka saizi limeisha au bado unaendelea na matibabu?
Mimi naamini limeisha. Kwa sababu daktari alivyoniambia kwamba miaka 18 tu ikifika unakuwa hauna sickle cell. Kwa hiyo mimi kwenye akili yangu najua sina sickle cell, sijawahi kwenda kupima kwa sababu najua nimepona.
Sijawahi kutumia dawa tena na hainitokei chochote kibaya. Naumwa kawaida kama watu wengine hivyo. Kwa hiyo
Labda ni nani ambaye ungependa kumshukuru mpaka hapa ulipo katika sanaa yako hasa
katika sanaa always namshukuru, yani anajua namheshimu kwa sababu bila yeye labda hata nisingemjua Lamata, japokuwa Lamata nilikuwa namfuatilia muda mrefu sana. Lakini namshukuru kwa sababu kanionyesha njia. Hata kama ni Mungu kamshika, lakini unajua binadamu tunatofautiana. Amefight sana. Kwa hiyo mimi namshukuru kipekee Simon Cherehani kwa kunileta kwa Lamata, alafu pia namshukuru kipekee Lamata kwa kuamini kipaji changu. Kwa hiyo yeah.
na kukupa nafasi? Sasa tukirudi nyuma kidogo, ulikuwa unaniambia kwamba una boyfriend. Sasa na mmeanza toka mkiwa shule. Hajawahi kukuuzi? Unajua kuna wengine sasa anakucheat, labda anakutana na wasichana wanamdanganya, "Ah, Dorah bwana hivi mbona umeniacha mimi?" Hebu niambie, hujai kukutana na hii changamoto?
Ilitokea lakini mara moja. Mimi sijawahi kumfuma hivi, lakini ilikuwa birthday yake. Nikamposti, nilipomposti nikamtag. Kwa hiyo yani, kwa vile unajua sometimes mitandao inasaidia. Unaweza ukawa unahisi uko peke yako kumbe mko saba. Nikamposti tena vimaneno vya wahaba kama vyote, nikamaliza. Kwa hiyo sasa msichana mwingine akaja DM. Kwanza alicomment pale chini. Mimi hata sikuelewa, mimi nikajua tu shabiki nini, akaja DM. Mambo, nikamwambia poa. Mimi ni mchumba wa mtu fulani, inakuwaje umeandika maneno kama vile? Mimi nikamwambia mimi ni dada yake. Nikamwambia mimi ni dada yake, usipate tabu. Kwa hiyo umekaa naye muda gani? Yaani nikawa nampeleleza sasa yeye. Akasema mimi na wiki naye, sina nini. Nikamwambia kumbe wiki. Wakati huo mimi nilikuwa nimegombana na boyfriend wangu. Alikuwa ananiambia njoo nyumbani, sio ananiambia mimi siwezi kuja nyumbani. Mimi niko busy, sio na nini. Bwana kama unajua wanawake. Bwana vipi fanya na mtu yote huko usinichanganye. Kwani lazima uwe na mimi, unajua zile mimi na mdomo sana. Kwa hiyo akachukulia hasira akatembea naye. Akatembea na jirani yake tu yani. Kwa hiyo nilipompeleleza akaniambia mimi na wiki naye, nikamwambia sawa. Basi tuendelee naye tu wote wawili kwa sababu mimi pia ni boyfriend wangu.
Ndio ulimjibu hivyo.
Hivyo sasa huwezi kugombana na mwanamke mwenzio kwa sababu ya boyfriend. Dunia yenyewe sasa hivi wa peke yako hayupo, Imelda. Kwa hiyo unatakiwa tu kuwa na busara. Alafu mimi unajua ni mtu ambaye najulikana, kwa hiyo siwezi kugombana tu na mtu eti unakuta ni shabiki yako unagombana naye kwa sababu ya kiboyfriend. Kwa hiyo mimi nikamwambia tuendelee naye tu wote wawili, mimi pia ni boyfriend wangu, mimi na muda naye mrefu, kama nikamwambia miaka fulani, basi tuendelee naye. Mwisho wa siku akaamua kuachana naye yeye mwenyewe sasa.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, ulikuwa na mimi Imelda Mtema. Napenda kutoa shukrani kwa mwanadada Seth Perry kwa kunivalisha mimi na kupendeza gauni kama hili. Wanapatikana Kariakoo pale kwenye jengo la Bingwa. Naomba nikusii uendelee kutazama Global TV Online. Nilikuwa na Dorah, tunakwambia kwa heri.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.